Kwa neema yake ametuwezesha kukusanyika tena kwenye ibada ya leo, ibada ambayo inatangulia siku kubwa ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo. Siku ya leo tutakuwa na neno ambalo litatuandaa kwa ajili ya hilo tukio kubwa ambalo hufanyika kila mwaka katika ulimwengu wote. Na ujumbe huu utatuandaa ili tuweze kunufaika na ujio wa Mwokozi wa ulimwengu, yaani Yesu Kristo. Na somo ambalo tunaenda kujifunza linasema kunufaika na ujio wa Masihi. Na andiko letu la msingi ni kutoka katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 21. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Tuanze somo letu na kujua maana ya neno Christmas au sikukuu ambayo ulimwengu umekuwa na utaratibu wa kusherehekea kila mwaka. Kuna watu ambao wanasherehekea bila kujua maana ya sikukuu. Na unaposherehekea bila kujua maana ya sikukuu hiyo, kwa sababu ni sikukuu, ina maana hilo tukio linakuwa na manufaa kwa mtu ambaye anaufahamu au anauelewa kuhusiana na hilo tukio. Kwa hiyo miaka zaidi ya 2000 iliyopita tangu Yesu Kristo alipozaliwa kumekuwa na sherehe hizi, na ili kuweza kunufaika, kwa sababu kwenye tukio hili tunasherehekea ujio wa Masihi, Masihi aliyetarajiwa. Tumeona kwenye andiko letu la msingi ni maneno ya malaika, ni sehemu ya maneno ya malaika akimwambia Yusufu Mumewe Mariamu ambaye aliweza kupokea mimba ya Masihi kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na tunaona malaika anamuonya Yusufu kwamba asimwache Mariamu kwa sababu ile mimba ambayo aliipata Mariamu haikutokana na uasherati, haikutokana na uzinzi, bali ilitokana na kusudi na mpango wa Mungu. Ile mimba ilikuwa na kusudi na mpango wa Mungu. Na ndio maana sasa kwenye huu mstari wa 21 malaika anaelezea kile kitakachotokea kwa Mariamu kwamba naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Yesu linatokana na neno Yeshua, maana yake ni Mwokozi. Anaendelea kusema hapa, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yusufu alielewa ujumbe wa malaika kwa sababu pia na yeye ulikuwa unamuhusu, na yeye alikuwa anahitaji aweze kuokolewa kutoka katika dhambi. Na ndio maana baada tu ya kuelewa hilo, na yeye akaona kwamba atanufaika. Yeye ni mmoja wa wanufaika wa ujio wa Yesu. Haleluya. Yeye ni mmoja wa wanufaika wa yule mtoto ambaye yupo kwenye tumbo la Mariamu, mchumba wake. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tunaona Yusufu na yeye akawa ni mmoja wa wanufaika, akawa ni mtu wa pili wa wanufaika kutoka kwa Mariamu mwenyewe, kwa sababu Mariamu tayari malaika alishamtokea na kumpasha hizo habari. Lakini tunaona isingekuwa rahisi Mariamu yeye mwenyewe amwambie Yusufu amuelewe. Kuna mambo mengine ambayo watu wanaweza wasikuelewe, ulimwengu unaweza usikuelewe mpaka pale Mungu atakapoingilia kati. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mengine ambayo wewe hutaki kujitetea, unatakiwa umwachie Mungu akutetee. Haleluya. Kuna mambo mengine ambayo wewe huwezi kujipigania mwenyewe, inabidi umwachie Mungu akupiganie. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mariamu. Unaona Mungu, kwa sababu ile jambo lilikuwa ni la kwake mwenyewe, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, haijalishi vile ambavyo Yusufu aliona. Na maandiko yanasema ya kwamba Yusufu alipogundua tu ya kwamba Mariamu ana mimba, akaamua, kwa sababu yeye alikuwa ni mcha Mungu, hakutaka kunajisiwa, hakutaka hata kumchafua kwamba huyu Mariamu si mwanamke gani, ona ameshika mimba. Lakini maandiko yanasema kwa sababu alikuwa yeye ni mcha Mungu, akaamua, akaazimu kumwacha tu kwa siri, yeye asinajisiwe na tatizo la mtu mwingine. Kama ile mimba imetokana na uzinzi au uasherati, basi Mariamu yeye ingemhusu yeye mwenyewe, lakini yeye abaki salama. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona Mungu hapa kupitia malaika anamthibitishia kwamba kilichomo ndani ya tumbo la Mariamu kitaitwa kitakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na anaambiwa hapa kwamba mtoto atakayezaliwa ndiye atakayekuwa na upako Upako wa kuwaokoa na kuwafungua watu na dhambi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neno Masihi, Yesu aitwaye Kristo, maana yake ni Mwokozi, lakini neno Masihi ni mpakwa mafuta, na linatokana na maneno na maana ya neno Christmas. Sikukuu ya Christmas au Noeli ina maneno mawili ya Kiingereza. Kuna Christ na kuna Mass. Ni muunganiko wa maneno mawili. Christ yaani Kristo au Masihi. Mass maana yake ni misa au kusanyiko la Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiunganisha maneno hayo mawili, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo sikukuu ya Christmas ina maana wale watu wamekusanyika kwa ajili ya Masihi. Tuko pamoja? Lile kusudi la kusanyiko ni kwa sababu ya Masihi. Na neno hili Masihi lina historia yake. Ili uweze kuelewa, tunaona katika Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijaendelea zaidi na neno hili la Masihi au mpakwa mafuta, sikukuu hii pia ambayo ni kusanyiko kwa ajili ya Masihi, huwa tunasikia wakati mwingine wanasema Merry Christmas. Haleluya. Merry ni furaha ya tukio, sio siku. Watu wengine wametafsiri vibaya, wanafikiri watu tunaadhimisha siku. Na ndio maana kuna watu wengine wanasema ile tarehe 25 ilikuwa inaadhimishwa, kulikuwa na tukio jingine kabla ya Christmas ambalo lilikuwepo. Hii sikukuu ilikuwa inaadhimishwa. Sawa? Lakini cha muhimu sio siku. Cha muhimu hapo ni tukio lililowafanya watu wakusanyike. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kusingekuwa na tukio ili la kuzaliwa Masihi, ina maana watu wasingekusanyika. Na kama wasingekusanyika, hata hiyo siku isingekuwa na maana yoyote. Na ndio maana unaona kuna watu wengine wanaadhimisha siku hii tarehe 25 kama sisi tunavyofanya, lakini sehemu nyingine wanaadhimisha mwezi wa kwanza. Hakuna tatizo, kwa sababu kikubwa hapo ni tukio. Hatuadhimishi siku. Ndio maana sehemu nyingine kwenye nyaraka Mtume Paulo anasema mtu asiwahukumu ninyi kwa siku wala mwandamo wa mwezi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa sababu mambo hayo ni kivuli tu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Agano la Kale neno mpakwa mafuta lilitumiwa zaidi kwa mfalme wa Israeli ambaye mara nyingi aliitwa mpakwa mafuta wa Bwana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Samueli wa kwanza 24:10. Samueli wa kwanza 24 mstari ule wa 10. Tunasoma hivi: Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia. Ndio hapo kweli? Ndio hapo eh? Haleluya. Anasema Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni. Na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha. Nikasema sitaki kunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa nani? Wa Bwana. Anasema tayari Sauli alishakuwa mikononi mwake, lakini anasema sikumnyoshea nini? Mkono, yani kumuua. Alikuwa na nafasi ya kumuua, lakini hakufanya hivyo kwa sababu yeye ni masihi wa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika muda wa kwanza wa Israeli ambapo taifa bado lilikuwa kama ukoo mkubwa tu, Mungu alionyesha kwamba uongozi wa taifa kwa wakati wa usoni ungekuwa katika kabila la Yuda. Kutokana na kabila hilo, kiongozi mkuu angepatikana ambaye angetawala kwa amani na haki ulimwenguni mote na mafanikio na furaha. Ile Mwanzo 49 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 12. Mwanzo 49, Mwanzo 49 9 12. Mwanzo 49 mstari ule wa 9. Anasema hivi mpaka 12. Anasema Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Ufunuo 5:3-5. Ufunuo 5:3-5. Tunasoma hivi. Nianze tu na ule mstari wa pili. Anasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona uongozi ambao wa taifa la Israeli wakati ule ulitokana na Yuda, na unaona ulikuwa unatoa unabii kwamba Yesu ndiye simba wa kabila la Yuda aliyeshinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huo ulikuwa ni unabii. Na karne kadhaa baada ya unabii ule, Mungu alitekeleza mpango huo kwa kumwahidia mfalme Daudi aliyekuwa mtu wa kabila la Yuda ufalme wa nasaba yake ambao ungedumu milele na milele. Ile Samueli wa pili 7:16. Samueli wa pili 7:16. Tunasoma hivi: na nyumba yako na ufalme wako Vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Israeli waliishi katika matazamio ya wakati ambao maadui wao wote wangeangamizwa na mfalme bora angetawala kwa amani na haki ulimwenguni kote. Mfalme na mwokozi yule angeitwa Masihi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na historia ya wokovu inatokana na Wayahudi. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 4 mstari ule wa 22 anasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alipomwahidia Daudi ufalme wa nasaba yake, pia aliahidi kwamba atamtendea mwana na mfuasi wa Daudi kana kwamba angekuwa mwanawe yeye Mungu. Kwenye Samueli wa pili 7:14 tunasoma hivi: mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomwondolea Sauli niliyemwondoa mbele yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuanzia wakati ule, haleluya. Kwa hiyo kuanzia wakati ule Waisraeli walimwona kila mfalme wa nasaba ya Daudi kuwa mwana wa Mungu kwa namna fulani. Tuko pamoja? Ili neno mwana wa Mungu pia linawakilisha Masihi. Unapoona neno mwana wa Mungu maana yake ni Masihi. Sawa? Haleluya. Kwa sababu ndiye ambaye kwa njia yake Mungu alitawala. Masihi mwana mkuu wa Daudi alihesabiwa kuwa mwana wa Mungu kwa namna ya pekee. Unaweza kusoma kwenye Zaburi sura ile ya 2 mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Zaburi 2 6 7. Tunasoma hivi: nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kusoma pia kwenye Marko 10:47, Marko 12:35 na kuendelea, Marko 14:61, 62. Unaweza kuona hayo maandiko ambayo wafalme waliotangulia waliokuwa na nasaba ya Daudi na wao pia walikuwa na hayo maneno ya unabii, lakini haya maneno ya unabii yalikuwa yanazungumza zaidi kwa habari ya Yesu. Na kwa sababu hiyo kulikuwa na matazamio au matarajio yao kwamba kuna wakati Ulio bora zaidi utatokea. Walikuwa wanamtazamia sasa Masihi Yesu Kristo. Kwa sababu ya matazamio yao ya wakati bora, Waisraeli waliona kila ushindi juu ya maadui zao kama mfano wa ushindi mkuu wa Masihi na uwekaji wa ufalme wake. Kwa hiyo kupitia wale wale wafalme ambao walikuwa ni nasaba ya, yani wametoka kwenye ukoo wa Daudi, wale wafalme Mungu aliweza kuwa nao na aliwapatia ushindi wa Israeli. Haleluya. Na ndio maana kwenye Mathayo unaona Mathayo 1, ukianza pale Mathayo 1:1 anasema kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Eti kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Anataja ukoo wa Yesu. Sawa? Anaanza anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Unaona? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano wa ushindi mkuu wa Masihi na uwekaji wa ufalme wake, waliwasifu wafalme wake katika lugha iliyokuwa ya hali ya juu zaidi, hata iwe kweli kwa wafalme waliohusika. Lugha ile ilitazamia mambo makuu ambayo Waisraeli waliyatazamia katika wafalme wao, lakini kwa ukamilifu yangemhusu mfalme mkamilifu, yaani Masihi. Haleluya. Kwenye Zaburi ile ya pili mstari ule wa kwanza anasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Haleluya. Unaweza kusoma pia Zaburi ile ya 45 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi zote hizo zinamzungumzia Masihi, Zaburi ya 72 na Zaburi ya 110. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini katika hawa Waisraeli au Wayahudi kulikuwa na makundi mawili kama ilivyo kwa sasa hivi. Kundi la kwanza ni wale waliokuwa na matazamio au matarajio ya kunufaika. Wale waliokuwa wanamtarajia Masihi, wale waliokuwa wanamngojea, walikuwa wanafahamu habari za Masihi, ujio wa Masihi. Sawa? Kwa hiyo kuna waliomngojea ili waweze, wakijua kabisa Masihi atakapokuja sisi tutanufaika, tutapata ushindi. Lakini pia kuna ambao walikuwa na matazamio, kwa sababu hawa wote walipata nini? Taarifa. Wote walikuwa na information. Sawa? Wote walikuwa na taarifa kuhusu nani? Masihi. Na wakawa na matarajio na wao. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja na kuzaliwa hawakuweza kunufaika. Mungu atusaidie sana. Unajua huu wokovu sisi umetufikia kupitia Wayahudi, kama ambavyo tumeona kwamba wokovu watoka kwa nani? Kwa Wayahudi. Yaani mpango wa Mungu wa ukombozi ulianzia kwa Wayahudi. Lakini Mungu alikuwa na mpango wa kuufikia ulimwengu wote. Sawa? Ndio akatafuta mtu sasa, kama tulivyoona hapa kwenye ukoo wa Yesu. Mathayo anaanza na kusema kwamba ukoo wa Yesu, haleluya, anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Anamtaja mwana wa Daudi, lakini anasema mwana wa Ibrahimu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo tunaona kimsingi Wayahudi ndio walikuwa wa kwanza kunufaika na ujio wa Masihi, na walikuwa wanamtarajia. Miaka mingi ilipita, karne nyingi zikapita, wakawa wanamtarajia. Wao Wayahudi ndio walikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kunufaika. Kwa sababu gani? Walikuwa tayari wanaelewa hata wale watangulizi wa Masihi, wale wafalme ambao walimtangulia Masihi, na wakawaheshimu, kwa sababu Mungu alionekana pia hata kwa wale wafalme ambao walikuwa wametokana na nasaba ya Daudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo walikuwa na ufahamu mzuri kuhusu Masihi. Unajua maandiko yanasema kwamba kwenye Hosea 4:6 watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Lakini hawa walikuwa na maarifa mengi kuhusu Masihi, walikuwa na ufahamu mkubwa kuhusu Masihi. Lakini ukisoma katika Yohana 1:12, Injili ya Yohana 1:12, tunaona katika hao Wayahudi wako walionufaika. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wako walionufaika na ujio wa Masihi baada ya Masihi kuja. Kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 tunasoma hivi. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo kuna Wayahudi baada ya Yesu kuja ambao walifanya nini? Waliweza kunufaika, wakampokea, wakamtambua kwamba huyu ndiye nani? Ndiye Masihi tuliyemngojea. Huyu ndiye Masihi tuliyemtarajia. Lakini mstari wa 11 tunasoma hivi. Hapo sasa tunakutana na Wayahudi ambao hawakunufaika na ujio wa Masihi, pamoja na kuwa na taarifa na kusubiria. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Walio wake wa kwanza walikuwa ni nani? Wayahudi. Lakini kuna Wayahudi ambao hawakumpokea Masihi. Kwa maneno mengine hawakunufaika na ujio wa Masihi. Haleluya. Mstari wa 13 ni mstari wa 12 tayari nimeshasema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona tangu wakati ule Yesu alipokuja, kuna watu ambao wamenufaika na ujio wa Yesu, lakini kuna watu ambao hawajaweza kunufaika na ujio wa Yesu. Na kuna watu hata dakika hii na sekunde hii, kuna watu ambao wananufaika sasa hivi na ujio wa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wengi katika maisha yao ya kuishi hapa duniani, baada ya kupata taarifa sahihi au habari njema kumhusu Masihi, na sikukuu hii inafanyika kila mwaka, na kwa sababu hiyo ina maana kila mtu anapata fursa ya kuelewa na kujifunza kuhusu Masihi, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho mahubiri na mafundisho mengi yanatolewa kuhusiana na Masihi kama inavyofanyika kila mwaka. Lakini unapoliangalia kundi hili la wasionufaika bado, tunaona wanaendelea kupata taarifa sahihi au kuelimishwa ili waweze kuchukua hatua ya kumpokea Masihi na kunufaika na upako wake. Yaani kama ilivyokuwa Yesu aliposulubishwa pale msalabani na wale wahalifu wawili, tunaona maandiko yanasema kwamba wale wahalifu wawili wote walikuwa wanamdhihaki Yesu, wanamwambia uliokoa wengine, shuka msalabani utuokoe na sisi. Lakini inawezekana walikuwa wanamkashifu Yesu kwa sababu hawakuwa na taarifa sahihi. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema kati ya wale wahalifu wawili mmoja akapata ufunuo wa kujua kwamba Yesu yuko pale msalabani sio kwa sababu ya dhambi zake, bali ni kwa sababu ya dhambi zao, wakiwemo wao wahalifu. Na baada tu ya kuelewa kwamba huyu Yesu hapa damu yake inamwagika kwa ajili yetu, yule mhalifu anamwambia yule mwenzake, anamwambia tunachofanya sio kitu kizuri, kwa sababu huyu hana makosa yoyote, sisi ndio wenye makosa, sisi tuko hapa kwa sababu tunastahili. Baada ya kumweleza kile ambacho yeye alikiona mwenzake, moja kwa moja akamwambia Yesu, na mimi nahitaji ninufaike na ujio wako, kwa sababu damu yako hapa inapomwagika, damu yako Yesu Kristo inanena mema kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya watu wote wenye mwili. Na kwa sababu hiyo ninaamini kile unachokifanya na ninaomba unikumbuke katika ufalme wako. Yesu anamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi au paradiso. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona yule mhalifu akawa ni mmoja wa wanufaika wa ujio wa Masihi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona mwanamke Msamaria pia, na yeye baada ya kutambua kwamba Yesu ni Masihi, na yeye pia kwenye ile Yohana 4, na yeye pia aliweza kunufaika na ujio wa Masihi baada ya kuelewa, baada ya kupata taarifa sahihi. Kabla ya hapo hakuwa na taarifa sahihi, kwa sababu unaona Yesu alipoanza mazungumzo naye alianza tu anamwambia nipe maji ninywe, lakini baadaye akampeleka kwamba ungejua karama ya Mungu kwamba huyu anayekuomba maji ndiye Masihi mwenye upako, aliyepakwa mafuta ya kuvunja vifungo ulivyo navyo, ya kuvunja vifungo vya uzinzi na uasherati, vya kuondoa kiu mbaya ulio nayo. Ungelimuomba yeye akupe maji yaliyo hai. Na baada ya mazungumzo marefu, yule mwanamke akaelewa. Kwanza mazungumzo yalipokuwa yanaendelea, anasema nimeanza kugundua kitu, wewe u nabii. Na baada ya kugundua kwamba ni nabii, akaenda hatua nyingine, akagundua kwamba Yesu sio tu nabii bali ni Masihi. Na alipotoka pale baada ya kunywa yale maji, akaacha mtungi wake, akaingia mjini, akawaambia watu ya kwamba Masihi tuliyemtarajia tayari ameshakuja. Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema watu wengi katika ule mji wa Sikari wakaenda kule alikokuwa Masihi. Na walipofika pale wakamsikiliza, na wao wenyewe wakathibitisha, wakasema sio kwa sababu wewe ulituambia, lakini sisi wenyewe tumejiridhisha na tumethibitisha kwamba huyu ni Masihi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Haleluya! Na uthibitisho tunao kwa sababu Yesu akuzuka tu kama watu wengine wanavyozuka, kama manabii wengine wanavyotokea na kujiita mimi ni nabii, kama Makristo wengine wa uongo wanaotokea na kujiita kwamba wao ni Makristo, ni Wakristo. Yesu kuna mahali alipotoka na kuna mahali alipokuwa na kuna mahali alipokuwa anaenda. Alikuwa anajulikana. Alikuwa anajulikana. Na tunaona alikuwa anajulishwa na ukoo wake. Unajua utambulisho wa kwanza, ukitaka kumjua mtu unamuuliza kwanza, wewe ni wa ukoo gani? Kwa sababu ukoo unatofautiana. Kwa hiyo tunaona ukoo wa Daudi ndio uliokuwa na vinasaba. Haleluya. Vinasaba vile ambavyo pia Habili alikuwa navyo, Seti alikuwa navyo. Bwana asifiwe sana. Sio vile vinasaba ambavyo Lameki alikuwa navyo. Mtu wa kwanza kuwa na ndoa za mke zaidi ya mmoja ni Lameki. Lameki hakuwa kwenye ule ukoo ambao Yesu alitokea. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Masihi aliyethibitishwa, tunaona Mungu baada ya uasi wa Edeni alitoa tangazo, alitamka kwenye Mwanzo 3:15. Alitamka akasema, uzao wa mwanamke utauponda kichwa uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Kuna watu wengine nilimsikia kuna mwalimu mmoja anahubiri kutetea imani ya dini yake nyingine ambayo ilianzishwa baadaye miaka 630 baada ya Yesu kuja. Eti anasema kwenye kitabu chake kinanukuu habari za kwenye Biblia. Sasa mimi nilikuwa nashangaa kitu kimoja. Hivi unaweza kunukuu kitu kipya kutoka kitu cha zamani? Inawezekana kweli? Reference, nukuu yoyote inaanzia mwanzo. Ndio maana tuna Agano la Kale. Agano la Kale, yale yote ambayo yaliandikwa katika Agano la Kale, na kwa sababu neno la Mungu ni unabii, halitashuka bure, ni lazima litimie. Ina maana kwenye Agano Jipya tunaona yakitimia. Kama Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo alisema ya kwamba uzao wa mwanamke utauponda kichwa uzao wa nyoka, ndio tunaona sasa katika Agano Jipya Yesu anaenda pale msalabani, anauponda uzao wa nyoka. Jina la Bwana libarikiwe. Na hilo neno sasa linatimia. Kwa hiyo lile neno linalotimia, ukirudi kwenye Agano la Kale unaona kile ambacho Mungu alikisema ni kweli, kwa sababu kimetokea. Na kwa sababu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, anaposema inatokea. Kwa hiyo kile alichokisema, haijalishi karne nyingi zilipita, lakini tunaona ilitokea. Na baada ya Mungu kusema, haleluya, tunaona pia manabii wake wakaendelea kutabiri, wakaendelea kusema kile kitu kitakachotokea kuhusu Masihi. Ukisoma kwenye Isaya 7:14, nabii Isaya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Isaya 7:14. Isaya 7:14 tunasoma hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Haleluya. Sura ya 9 mstari wa 6 mpaka Wa 7, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakao yatenda hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Mika ile sura ya 5 mstari wa 2 anasema, e Betlehemu mdogo katika majimbo ya Yuda atatoka kwako mtawala. Mika na yeye akatabiri akasema habari za kuzaliwa kwa Yesu. Lakini na kwenye Zekaria pia sura ile ya 9 mstari wa 9 tunaona Zekaria pia anatabiri habari za nani? Za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye Samuel wa pili 7:16-17 tayari tumeshaona mfalme Daudi, Yesu kutoka katika ule ukoo wa Daudi, kwa sababu anaitwa Yesu ni mwana wa nani? Wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeona uthibitisho wa kimaandiko kutoka Agano la Kale, sawa, kuhusiana na Masihi. Kwenye Agano la Kale maandiko yaliyosema habari za Yesu yalisema Yesu atazaliwa katika zizi la ng'ombe. Na ndivyo ilivyotokea. Mungu akasababisha kukawa hakuna nafasi kwenye nyumba za wageni, lakini nafasi iliyokuwepo ni kwenye zizi la ng'ombe. Na hayo yote hayakutokea kwa bahati mbaya, kwa sababu Mungu alikuwa ameyapanga. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo ilitakiwa itokee kama neno la Mungu lilivyosema. Na kwa sababu Yesu ni kondoo, asingezaliwa kwenye nyumba za watu, nyumba za wageni. Kondoo anazaliwa zizini. Kwa hiyo ndio maana ikatokea hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ili ile nukuu ya yale maandiko yaweze kufanya nini? Kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa pamoja na tunaona kuna maandiko yenye kutoa uthibitisho wa Yesu kwamba Yesu hajazuka tu, lakini kumekuwa na mkanganyiko wa Yesu kufanyika mwanadamu. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili tunasoma hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Kiendelea anasema vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Lakini ukienda kusoma ule mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee, mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Utukufu wa Yesu ulionekana kutokana na ule upako. Upako wa ule umasihi wake. Isaya pia kule kwenye Isaya 61 anazungumzia juu ya upako wa Masihi. Na ndio kwenye Luka 4:18 Yesu ananukuu anapowaambia kwamba leo alifungua kitabu cha nabii Isaya akasoma, alafu anawaambia leo haya ambayo yameandikwa, haya ambayo yalitabiriwa na nabii Isaya yametimia masikioni mwenu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye Mathayo pia 1:18, Mathayo 1:18 mpaka 25 tunasoma hivi. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona uthibitisho wa Masihi. Bwana asifiwe sana. Vile ilivyotokea akaweza kufanyika mwanadamu. Maandiko yanathibitisha. Tuko pamoja? Haleluya.